Harakati za Bongo.
Mshikamano, umoja na ari ya wachezaji pamoja na viongozi kujituma ndio kinacholeta mafanikio yake makubwa mpaka hii leo. Hakuna jingine. Kwa wale ambao wanaotaka kufanya mchezo wa kwamba lazima walipwe, wakaondoa mshikamano, hata kama akiwa Simba atashindwa tu, hata kama ikiwa Simba hivi sasa. Manake mimi mpaka sasa sijaelewa tatizo letu ni nini. Sisi tuna njaa, lakini wachezaji wetu wana ari. Sisi tuna njaa ya kwamba mishahara yao ni ina matatizo. Bado tunatoa shukurani za dhati za dhati kuliko kupita kiasi kwa wale ambao vijana wanaojitolea kuwapa posho. Tunasema asante sana, na kama tungelikuwa tunawaona tunatoshelea hata kuangukia miguuni kuwapa vijana wetu posho posho hii. Manake wanaendeleza na wanadumisha na kuwafanya wale vijana waweze kucheza kwa ari ya kuipigania Yanga. Tunasema kwamba kila la kheri, lakini haya yote yana mwisho wake. Mimi nina imani kabisa kabisa, 100% nina imani tukifikia tarehe 13 tukafanya uchaguzi tukawapata viongozi toka kuanzia pale 14 kuendelea mbele, ni siku za mafanikio kwa wachezaji, klabu ya Yanga. Inawezekana kwa sababu kuna wachezaji, kuna kama Beno amefanziwa kitendo ambacho sio cha nidhamu na sio kizuri na baadhi ya viongozi. Sisi ni wanadamu, wale ni watoto wetu wa Tanzania, na sisi ni ndugu zao, na hao viongozi ni ndugu zao. Walikuwa wanatoshelea kuwaambia ukweli tu, lakini kumdanganya mtu, kumwandikia nini hii, mnasema cheki ya bandia, anakwenda ana matumaini, anafika kule anaambiwa kwamba hii haina kitu. Hili ni kosa, hili limesababisha kosa na hasira. Lakini sisi tunasema, mimi ninasema kwa niaba ya wenzangu, tunamuomba sana Bwana Kakolanya, tunamuomba sana Bwana Kevin, watuvumilie inshallah. Huku tunakokwenda ni karibu kuliko tulikotoka. Haki zao watapewa, wasibabaike kwenda popote, waachane na hayo mambo. Lakini inshallah kuinamako ndiko kuinuka, sio neno kupisha. Mpaka sasa hayupo toka tarehe 24 sijui mwezi wa 4 huko mwaka jana hayupo, lakini imebaki ni kwa nyinyi viongozi na kwa baadhi ya watu wengine kumlazimisha tu kumwambia kwamba yupo, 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 yupo. Hili kitu ambacho si kweli. Mpaka baadhi ya viongozi wa serikali, baadhi yao wengine wamekuwa wanawadanganya wana Yanga, yupo yupo, lakini hasemi, haandiki, wala hanunguniki, wala haiti, kakaa kimya. Afadhali na aliyekufa, kama vile baba yangu amekufa tumemfukia na udongo, kuliko yeye yuko hai lakini hasemi, anasemewa tu yupo, anafanya hivi, atafanya kesho hili hata. Tunasema hivi, hakuna kupisha, yeye hayupo, twende sasa. Midhali hata viongozi wale walikuwa wanasema kwamba yupo wamefikia lengo la hatua ya kujichagua sasa, kukaimia mwenyekiti, wametuhakikishia sasa kwamba hayupo, basi twende kuna kwa uchaguzi. Tukishawapata viongozi wakashirikiana na hawa viongozi waliokuwepo, tutafika huko tunakokwenda, tutafika huko tunakokwenda, tutafika zaidi na huko tunakokwenda. Mimi nawaomba hivi, lengo letu kwa kwamba kila mwanachama au kila timu katika hizo timu 20 zilizoshiriki, kila timu ni kulilia kupata na moja katika nafasi mbili kubwa za kuwakilisha nchi yetu katika michezo ya kimataifa. Tunasema hivi, sisi tunawania na tuna nia hiyo, moja katika nafasi kubwa mbili hizi zinazogombaniwa katika nchi yetu tutaipata mojawapo. Kama hatutakuwa mabingwa, tutakuwa wawakilishi wa kombe la mashindano. Sababu kubwa hasa ni kukosa viongozi waaminifu. Narudia, sababu kubwa hasa ni kukosa viongozi waaminifu. Laiti hawa viongozi wetu wangelikuwa waaminifu, hata ile lobo walioanzisha, ile mchango ule walioanzisha, lakini tunasema kwamba hakuna mtu aliye tayari kupeleka pesa mahala pasipokuwa na uaminifu. Ndio maana hata wafadhili wengi tu wanasubiri Yanga ipate uongozi na iwe na dhamana ya uaminifu. Tutafanya vizuri sana. Halafu tunakwenda katika upande huu wa majezi. Sisi tulikuwa tumepata wakati ule nyuma huko, wakati wa katibu mkuu Charles Boniface Mkwasa, Tulikuwa tumepata wadhamini walikuwa wanataka kutuuzia jezi zetu, na wao waweze kutoa bilioni kila mwaka, watoe bilioni kwa ajili ya faida ya kuinufaisha nini Yanga. Lakini baadaye, baada ya kuondoka tu Bwana Mkwasa, kujiuzulu Bwana Mkwasa na mambo ya wale viongozi waliokuwepo, sitaki niwataje majina, walikuwa hawakidhi uaminifu wa uhakika. Wale walisitisha mkataba na mpaka sasa wamekuwa hawapo nini. Kama tukipata uongozi kwa hayo hayo majezi yataifanya Yanga, kwa hiyo hiyo jezi za Yanga wataifanya Yanga kuwa wachezaji wake hawawezi kubabaishwa na mshahara au posho kwa muda wa mwaka, pale watapopatikana wale ambao watakaokuwa wanauza jezi na kuilipa Yanga kwa thamani ya majezi yao. Tutafanya vizuri sana. Yanga ni klabu kubwa, Yanga ina washabiki wengi, Yanga ina wanachama wengi nje na ndani ya Tanzania. Yanga haiwezi kuwa masikini kiasi hichi cha kufanya kwamba ati wachezaji wetu leo wanapiga kelele. Lakini tunasema ubovu wa uongozi uliopo si waaminifu.
Harakati za Bongo.
Yo,